Ndani ya Tanzania vipo vitendo vingi vya ukatili ambavyo vinaendelea kufanyika na bila kuibuliwa kwa namna moja ama nyingine, aidha kwa kutokuwa na uelewa kwa wananchi ama wale wanaofanyiwa ukatili wenyewe na kutokujua ni wapi waweze kutoa taarifa za ukatili huo. Leo hii tupo ndani ya mkoa wa Shinyanga kama waandishi wa habari wa mtandao wa kuweza kupinga vitendo vya ukatili TAJOGEV, ili kuweza kujua ni namna gani na kupeana elimu na kupeana uzoefu wa namna gani tunaweza kufichua vitendo vya ukatili na kutoa elimu katika jamii ili waweze kupinga vitendo hivi vya ukatili. Lengo kubwa ni kuweza kuwafikia jamii zile zilizopo vijijini, mijini na hata maeneo ambayo hayafikiki. Tunaongea na baadhi ya viongozi wa mtandao huu, waandishi wa habari, ili kuweza kujua ni vitendo gani vya ukatili vinavyofanyika na ni kwa njia gani tunaweza kuvitatua.
Tukaona bado kuna sehemu ambazo hatujafika, lakini bado kuna sehemu ambapo hata serikali haiwezi kufika direct. Kwa hiyo kupitia sisi waandishi wa habari tukasema tukiwa na mtandao, tumeona Shinyanga vijijini, lakini tukienda nje zaidi ya Shinyanga, mikoa ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla, kupitia waandishi wa habari, kupitia umoja wetu wa chama cha waandishi wa habari, kupitia mtandao wa waandishi wa habari za kupinga vitendo vya ukatili, tutafikia kundi kubwa na kuisaidia serikali kwa asilimia kubwa.
Kuhusiana na swala zima la mila ambazo zimekuwa zikikandamiza jamii au ambazo zinaendeleza kukandamiza jamii zipo nyingi, hususan tukiangazia swala zima la ukeketaji. Kwa mkoa wa Mara swala la ukeketaji lipo kwa baadhi ya wilaya, kwa mfano wilaya Serengeti, wilaya Tarime na kwa ukanda baadhi kwa wilaya ya Rorya. Swala zima la ukeketaji, wanaamini kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa kwa wilaya Tarime wanaamini kwamba hajakamilika. Zipo mila na miiko ambayo imewekwa na wazee wa mila au wazee wa jadi ambao mara nyingi imekuwa ni vikwazo kwenye jamii. Mfano swala zima la mwanamke kutoshiriki kukata nyama kwenye harusi. Kwa maana ipi? Pale panapokuwa na sherehe huwa kuna zile shamla shamla, mtu anaweza akashiriki katika kuandaa ile mboga. Kwa hiyo sasa unaweza ukamwita mtu aweze kukushikia nyama, lakini yule ambaye hajakeketwa, kwa maana binti ambaye hajakeketwa hawezi kushiriki kushika ile nyama ili aweze kuandaa ile mboga. Pia kuna swala zima la mwanamke kwenda kuchota maji. Mfano tunavyoangalia kwenye maeneo ya vijijini kuna lile swala zima la visima vya asili. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye hajakeketwa haruhusiwi kukanyaga lile eneo, wakiamini kwamba akikanyaga lile eneo labda ni mkosi au yale maji yanaweza yakakauka. Ni miko ambayo imekuwa ikiwekwa kwenye jamii au ni vizingiti ambavyo mara nyingi vinaendelea kuwatesa wale mabinti ambao hawajakeketwa. Pia kuna swala zima la binti ambaye anakeketwa kwa bahati mbaya akivuja damu au akafariki, mara nyingi aweze akazikwa kwenye ile koo ambayo inakuwa inafanya ukeketaji. Yule binti anaweza akatolewa akapelekwa kwenye koo fulani, na ile koo fulani ikimuona na yenyewe inatoa inapeleka koo fulani. Kwa hiyo unakuta mtu tayari amefanyiwa ukatili wa kukeketwa, amepoteza maisha. Kwa hiyo tayari bado na ule mwili wa marehemu na wenyewe bado unafanyiwa ukatili, wakiamini kwamba yule binti akizikwa kile kijiji labda unaweza akakeketa mabinti wote wakafariki. Kwa hiyo ni miiko ambayo imewekwa kwenye jamii ambayo ni vizingiti. Sasa sisi kama waandishi wa habari ni kuendelea kuibua haya maswala kwenye jamii kwamba ukifanya hivi huwezi ukatokea. Tukatafuta wale ambao labda wamedhubutu, tukaonesha matokeo chanya ili kuweza kubadili jamii. Lengo kubwa ni kuhakikisha hivi vitendo vya ukatili tunavimaliza sisi kama wanachama ambao tumeungana kwa pamoja.
Sasa kule Tabora kuna mila moja inaitwa Chagulaga. Ile mila zamani na inavyoendana kwa sasa hivi ni tofauti. Zamani ilikuwa ni inapigwa ngoma. Ile ngoma ikishapigwa ni watu wanajitokeza wanaenda kucheza. Kwenye kucheza pale utakayemuona una sio kukubaliana insachi, lakini kwa zamani ilikuwa ni ukimwona mtu ambaye umemridhia moyoni unaanza kumkimbiza. Kumkimbiza kule, yani ilikuwa kundi, sio mmoja, kundi. Mnakimbiza, mnakimbiza, watu wanavyoenda wanapungua, wanapungua, mpaka yule wa mwisho ndio ambaye ataweza kumkamata mdada, wataingia makubaliano. Ataenda kwa wazazi na nini na nini, issues zinakuwa huko. Lakini kwa sasa hivi ni tofauti. Chagulaga ya sasa ni inapigwa ngoma, ikishapigwa ngoma, watu wanajitokeza kama kawaida. Kule inatokea masuala ya kutafuta mpenzi. Kwenye kutafuta mpenzi, akishakukubalia haumkimbizi, akishakukubalia Wakati huo huo unaweza akiwa mwenyewe willing, unaweza kufanya naye kitendo kile cha ndoa. Ngono zembe inatokea sana kule. Sasa kwa namna hiyo unaweza kuona ni jinsi gani mtu inaweza kumwathiri hiyo, kwa sababu anakuwa hajajiandaa na vitu vya afya vinaingia hapo, kwa sababu hatujui na amepima hajapima masuala ya ukimwi. Ukiachilia mbali kule Unyamwezini pia kuna swala zima la ile mila ya kwamba mtoto wa kiume anaheshimika sana, anapewa daraja kubwa kuliko mtoto wa kike, hata kama kakiwa kadogo. Wewe mama mzazi umemzaa kamefikisha miaka 2, bwana kale lazima ukaheshimu, utakatengea maji, utakafanyia kila kitu unachokijua wewe. Si kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike atachukuliwa kawaida sana. Hiyo ipo sana kule Unyamwezini.
Ya mila ambazo kwa mkoa wa Mwanza zinachochea masuala ya ukatili wa kijinsia hususan katika kisiwa cha Ukerewe, kuna mila ambayo mke akifiwa na mme wake wanasema kwamba kutawazwa. Mke akifiwa na mme wake inatakiwa afanye mapenzi na ndugu wa yule mme ili kuonyesha kwamba mwanamke yule ameshatawaza na yuko vizuri, yani kuondoa mkosi. Kwamba mila hii ni mila ambayo ukiangalia kwa mila zetu za Kitanzania, mila na desturi za Kitanzania, inaleta unyanyasaji kwamba mwanamke ambaye ameolewa labda na kaka yangu akifariki, mimi nifanye naye mahusiano au nifanye naye mapenzi kumtawaza yule mwanamke. Hii ni namna gani inavyoonyesha unyanyasaji wa kijinsia kupitia mila hii. Lakini kwa mtandao huu wa waandishi wa habari wa kupinga vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia nchini Tanzania, sisi kama wanahabari tuna uhakika kabisa kwamba tutasimama na tutatoa taarifa zile ambazo ni za ukatili na kuielimisha jamii kuhakikisha vitendo hivi vinakoma katika jamii yetu ya Kitanzania.
Na sisi kama WFT tunaamini sana kwenye taaluma za watu. Tungeweza kuamua, si tuna fund, tungeweza kuamua kuajiri tu mtu au kulipa tu anybody kwamba hebu tuandikie habari, fanya hivi, fanya hivi, lakini sisi hatufanyi kazi kwa mfumo huu. Tunataka wewe ndio uje mezani utuambie kwenye dawati lako wewe ulivyo, kwenye shughuli zako, hatukutoi kwenye focus yako. Wewe unaweza kuisaidiaje jamii, sisi tukuwezeshe nini? Kwa huo ndio mfumo tunaofanya nao kazi sisi. Hatutengenezi ajenda, hatukupi ajenda. Sisi tunakuwezesha wewe kufanya kazi zako uweze kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii.
Kutoka Shinyanga, Vitus Audax, Nipashe Digital.